Mwaka 1958 hapa hapa Tabora, chama cha TANU, chama cha ukombozi wa taifa letu, kilifanya mkutano muhimu sana, mkutano mkuu. Na katika mkutano huo walipitisha azimio la busara. Azimio lile ndilo hasa lililowezesha kuharakisha ukombozi wa taifa letu. Mkutano huo ulikuwa mgumu sana, ukihatarisha mshikamano wa chama cha TANU, lakini kwa uhodari na umahiri na uwezo wa kiongozi wetu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, chama cha TANU kiliondoka hapa Tabora kikiwa imara zaidi. Chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwaka huu wa uchaguzi chama kimejipanga vizuri sana, kimejiandaa vizuri sana, na kutokana na maandalizi hayo ndiyo maana unaona kampeni zetu zinaenda vizuri na tuna uhakika wa kufanya vizuri. Naomba tufikishe shukrani zetu kwa mwenyekiti wetu kwa niaba ya halmashauri kuu. Maandalizi ya mwaka huu yamewezesha uongozi wa chama kufanya kazi kwa urahisi zaidi, kwamba serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi inawahakikishia Watanzania na wapiga kura kwamba tarehe 29 Oktoba itakuwa siku ya amani na utulivu, na wasiwe na wasiwasi, watoke wapige kura. Hakuna mkutano wowote kati ya mikutano mitano ulioifanya ambapo hukutoa msisitizo katika eneo hilo. Tunakushukuru sana, na sisi tuko tayari kuzingatia na kushusha maelekezo hayo ngazi ya chini.